Msimamo huo umetolewa na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano wa Jamhuri ya Muungano Profesa Makame Mbarawa wakati akizungumza na wafanyakazi wa taasisi za Muungano zilizoko hapa Zanzibar katika wizara yake baada ya kufanya ziara kuzitembelea taasisi hizo, ambapo katika ziara yake hiyo siku nzima aliweza kuzitembelea vitengo vya wizara yake, huku akisema wakati wa kubebana umekwisha na serikali itahakikisha utendaji wake unafanya kazi kwa kuwatumikia Watanzania na kuwaletea maendeleo, akisisitiza wafanyakazi wa taasisi ni lazima wafanye biashara wenyewe kwa wenyewe na sio lazima kukimbilia taasisi za kibinafsi wakati huduma hizo zinapatikana katika taasisi za serikali.
Kama watashindwa bila sababu za msingi, board members wote wa bandari nawafukuza. Mwenyekiti sina mamlaka ya kumfukuza, namwandikia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mwenyekiti so and so, Professor so and so, tumempa malengo ameshindwa, kwa vile naomba kwa heshima na taadhima tutafutie mwenyekiti mpya.
Akiwa katika ziara kampuni ya simu ya TTCL, Mheshimiwa Waziri amesema serikali imeifutia madeni na kulipa mamilioni ya fedha ili kunusuru kampuni hiyo isifilisike, hivyo iweze kufanya kazi kwa faida na kuitaka changamkie kibiashara na kutoyumba tena.
Na sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba TTCL iwe kampuni kubwa hasa kwenye data. Sasa hivi mawasiliano au biashara ya mawasiliano imebadilika sana. Revenue ama mapato makubwa ya sekta ya mawasiliano yanatoka kwenye data. Watu wengi wakipiga simu sasa hivi wanatumia WhatsApp, wanatumia Viber, wamebadilika. Sasa utakuta mapato ya makampuni ya simu sasa hivi yanakwenda kwenye data. Kwa kulijua hilo, serikali ndio ikawapa mkongo wa taifa TTCL. Na tunaamini tunavyoweza kuwawezesha sasa hivi TTCL, hizo hasara zilizokuwepo sasa zitabadilika na itakuwa faida.
Na waziri wa usafirishaji, ujenzi na mawasiliano wa Zanzibar Balozi Ali Karume, ambaye alikuwemo katika ziara hiyo, amesema muungano umeweza kuibeba Zanzibar kiuchumi na iko haja pande hizo mbili kushirikiana kwa vile kila mmoja inamhitaji mwenzake, huku akisisitiza haja ya kudumisha muungano huo ambao Watanzania tayari pande zote mbili wanauona faida zake.
Kwa sababu katika muungano huu wenzetu hawa wana uchumi mkubwa zaidi kuliko uchumi wetu, na ni kweli kwamba mambo mengine wanatubeba, mengine tunabebana, ndio maana ya muungano. Na nimesema hili kwa sababu nataka wale wenzangu walikuwa na wasiwasi bado wanasema muungano huu kweli unatusaidia. Nataka niwahakikishie kwamba muungano huu unatusaidia tena sana.
Akiwa hapa Zanzibar, Profesa Makame Mbarawa alianza ziara yake kwa kufika uwanja wa ndege kimataifa wa Zanzibar ambaye aliweza kuitembelea mamlaka ya usafiri wa idara ya anga, baadaye kuelekea huko Chukwani ambapo aliweza kufika katika mamlaka ya mawasiliano na kupata maelezo kadhaa kabla ya kwenda katika mamlaka ya hali ya hewa, shirika la posta lililoko Kijangwani, na pia kufika katika kampuni hiyo ya simu ya TTCL na kumalizia ziara katika taasisi ya kitaifa ya Mkongo iliyopo pia eneo Mazizini, ambapo pia alipata fursa ya kukagua na kuangalia vifaa mbalimbali vinavyofanya kazi. Profesa Makame Mbarawa anakuwa waziri mwingine wa pili wa serikali ya Jamhuri ya Muungano kufika hapa Zanzibar kuzikagua taasisi za Muungano. Kutoka hapa kisiwani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.